Kama kupenda ni makosa yangu, ni hukumu wewe tu, na adhabu yangu naitaka kanipangie wewe tu. Uhifadhi lana ya upendo uwe wa kwanza wewe. Uambie sababu ilofanya ukanifunga wewe, unifanye mabaya kisa upe, mbona wengine wataogopa? Yani uniadhibu kisa upe, wala iwe unaongopa. Chukua zawadi yako ulinipaga kipindi si tunapendana, eti alikupa kaka yako, itabaki na mimi ili yako mama.
Karibu. Karibu ndani madam.
Asante. Jambo.
Salama tu.
Sasa hizi.
Safi. Karibu ndani.
Asante.
Karibu kae hapa madam.
Asante. Haya, za hapa.
Ah, mimi madam nashukuru. Naona sasa nishaanza kuwa mwenyeji.
Naona.
Vipi huko tokako?
Hauko kwema kabisa.
Kwema?
Kabisa.
Sawa, karibu tena madam.
Asante, hata mimi mwenyewe si mkaaji.
Ah.
Nimekuletea huu mzigo wako na nirudi zangu kazi.
Oh. Ni ile pesa nilikuwa nasema.
Eh. Angalia, ni cheki.
Ni cheki. Sawa, mimi nimeshukuru madam.
Haya, ni sawa, si ukuwe na wakati mwema.
Ah, pia na.
Haya.
Ah, asante.
Kwa heri.
Ah.
Wewe nakwambia kanikataa mwenzio. Yaani hanipendi.
Ngoja nitakupeleka kuna baba mwingine huko.
Nakwambia niling'ang'ana, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, lakini mwenye nitamfuata ananiambia mimi na mpenzi wangu.
Anafanya kazi. Wewe uenda kwa waganga feki. Mimi mwenyewe hata sasa hivi sina hata shilingi, lakini kuna yule jamaa nilikwambia siku hizi kuna jamaa mwingine namuona hapa mtaani.
Hmm? Ndiyo.
Huyo jamaa nilimuona akiingia hapa. Nafikiri hapa ndo anakaa. Huyo jamaa namuona tu juzi, lakini anakaa na miela.
Wa, na una nyota kweli.
Ah, wewe unacheza wapi? Mimi nina nyota hata usinione hivi. Yaani sijawahi pata mtu.
Kwa hiyo nitarajia harusi.
Ah, wewe asema harusi, harusi kidogo sasa.
Eh?
Yaani watarajia vitu vingi.
Vitu vingi.
Mm.
Basi pia mimi nipeleke kwa yule mganga. Wajua pia mimi hata
Tafuta maokoto nikupeleke.
yaani sasa nitazipata wapi?
Wewe subiri, mimi nikimpata huyo mambo yakiwa vizuri, mimi nitakuchotea ka kitu nikupeleke.
Mm. Wewe nakwambia naomba unifanyie hivyo maana nateseka, ninasota, sina hata chochote. Mimi mwenyewe nitembee
Kwa yule sponsor mwenye ulikuwa naye alienda, ah, nitakupa mwingine basi.
aliniacha kitambo. Eti aniambia simpi mapenzi ya ukweli. Haya mapenzi gani atakupewa yeye?
Ah, yataka mkatie moyo pia.
He.
Nakwambia ameniumiza, yaani nimeumia moyo hata siwezi.
Usijali, lakini ndo maisha.
Maisha lakini we kama ni hii.
Twende zetu.
Imani yangu imenitia moto, nilomzoea machoni hata simuoni, kilichobaki ni mwone ndotoni. Ananionea, yani muda wote namfikiria, nashindwa kuhimili, sijazoea maumivu kwa ndani ananizidia, ananivuruga vuruga, moyo amevunja vunja, penzi majivu kashalichoma la teketea.
Nani? Nikusaidie nini?
Habari yako?
Salama.
Samahani, tunaweza tukaongea kidogo?
Sawa. Twende ndani. Karibu kae. Keti hapo. Unaweza kaa.
Asante. Mimi naitwa Yula, sijui mwenzangu aitwa nani?
Mimi ni Fatilo.
Nakuona hapa muda sio mrefu kwa sababu haukuwa hapa.
Mimi niko busy busy hivi mambo ya kikazi, lakini leo niko leave kidogo, ndio maana niko hapa nyumbani.
Oh. Ah, vizuri. Mimi ni mwenyeji hapa mtaani. Lakini sasa nashangaa unaishi peke yako kwani?
Mimi naishi peke yangu.
Mbona?
Ah, ni story ndefu sana. Wewe sema tu chenye kimekuleta tu hapa.
Mimi nilikuwa naomba tuongee kwa kirefu kama itawezekana.
Sawa, mimi nakusikiliza.
Okay, basi si utachukua namba kwa sababu leo niko busy kidogo. Sasa nilikuwa napita tu nikakuona huko. Nikasema acha nikugotee. Sasa vile nakupata, si at least hata ungenipa namba yako ilikuwa vizuri, tunaendelea kuongea vizuri.
Sawa, andika.
Ama umeoa?
Ah, bado.
Haya, sawa. Pelekea namba.
Hiyo hapo.
Oh, ah, asante.
Ni flash basi ndio nipatie hapo.
Mimi yangu yaisha na 38 mwisho.
Eh, ndio hiyo ni. Acha niseme. Umesema unaitwa?
Yula.
Yula. Na.
Ah, basi tutaongea.
Ah, sawa.
Acha basi mimi.
Samahani dadangu. Hivi uko na mchumba?
Hapana.
Hauna? Sawa basi tutaongea.
Maumivu ya mapenzi yanatesa, Kukupenda wewe kwangu isikosa, maumivu ya mapenzi yanatesa. Kukupenda wewe kwangu isikosa, moyo wangu umekufa kwako, basi usinipe tabu, utaniua mwenzako.
Wewe pita, mlango uko wazi hapo.
Babe,
Wow, karibu nyumbani.
asante. Sasa iko poa.
Vipi sana, niambie. Wow, unashumipendeza.
Thank you.
Karibu kaya.
Asante.
Niambie.
Mimi niko poa.
Safari imekuwaje?
Ile safari ilikuwa nzuri. Yaani nimerudi.
Sawa, wewe karibu nyumbani.
Eh, pia wewe umependeza.
Ushaanza tena mambo yako.
Si ndo kweli?
Unatumia kinywaji gani?
Anything.
Nini?
Yeah.
Ah, sasa acha nikuletee maji.
Okay.
Dakika 2. Have this, my sweetie.
Thank you. Thank you. Na mimi niko poa. Sasa nimeitikia wito wako.
Ah, sasa wenyewe bana, hii nyumba yote ni kubwa afu niko peke yangu. Ndio maana nikakuita. Mimi nataka tuishi hapa. Yaani sasa hakuna kutoka. Mimi nataka nikuoe mke wangu, tufunge ndoa, nizalie watoto.
Kweli?
Ndio hiyo, wewe unajua ipisikali alafu nakuachaje kwa mfano. Sikia nikwambie Yula. Yaani mimi nataka uniandalie ushuhuda. Yaani nataka pia mimi siku moja nije nisimame mbele ya wasela hivi, niwaambie kuwa mapenzi ni matamu. Yaani nataka unionyeshe mapenzi. Unajua mapenzi ya Wahindi?
Babu, naonaga kwa TV.
Ah, basi nataka tufanye hivi hivi. Yaani venye unaona kwa movie nataka unionyeshe reality. Yaani mimi nakupenda zaidi ya maelezo yangu.
Okay. Mimi nakupenda pia.
Au sio?
Lakini utaenda kwa wazazi wangu?
Hiyo si shida.
Okay. Sawa basi.
Mambo ya wazazi niachie mimi. Mimi najua venye nitashughulikia.
That's why I love you.
Nikisi basi. Thanks. Sasa sasa nikuonyeshe basi nyumba venye inakaa.
Asante. Happy. No problem.
Hapa ni kwa viatu hapa hivi, huku ni bedroom. Ingia tu.
Naona nyumba yako ni nzuri. Yeah.
Najisikia nyumbani, yani kuwa na amani hapa. Mimi niko peke yangu hapa.
Iko smart.
Usitie shaka. Keti hapa.
Okay.
Alafu babe, mimi nilikuwa nataka nikusurprise kidogo kama utojali.
Wow, I like surprises. Yeah.
Simama basi.
Sai tayari?
Ndiyo, simama hapa, nataka nikusurprise.
Okay. Ah,
Ah, fumba macho.
macho tena. Okay.
Naomba mkono. Yula mke wangu. Will you marry me?
Bwana, bado mapema.
Kama Miola, mara ngapi mimi nikwambia nakupenda? Mimi nakuhitaji zaidi ya kila kitu hapa duniani. Mbona unifanyia hivi? Kitu gani unaogopa? Umekuwa mtu mzima.
Sawa. Wow, thank you.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Ah, karibu.
Asante.
Ngoja basi nikubebe twende chumbani.
Sawa. Wow.